No, mfuatiliaji wa Kismaty TV popote pale ulipo, nakukaribisha tena kwa mara nyingine. Karibu Kismaty TV tuweze kujuzana habari za kimichezo. Jina langu ni Mchala Dagliti. Hii ni Kismaty TV. Kama huja subscribe basi ni muda wako huu kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ambayo itatokea ili uwe kwanza kupata stori zetu pindi tu ambapo zinatokea. Na kama hujatufuata katika mitandao ya kijamii, tufuata Instagram pamoja na Facebook kama Kismaty TV. Na stori ambayo nakusogezea muda huu ni kuhusu msimu umekwisha. Tumeona mechi ambazo zimechezwa na kazi kubwa inahitajika kwa kufanyika katika klabu zote ama timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu ujao. Niseme kwamba ulikuwa ni msimu mzuri kwa kila mmoja na mashabiki wameona hali halisi, hasa maana ile ya mpira kuchezwa kwa ushindani na wazi ndani ya dakika 90. Suala la kushuka daraja na ubingwa hilo limeweza kuwa miongoni mwa taarifa ambazo zipo mkononi mwa familia ya michezo kwa wakati huu. Championship imeshatoka ama ishatoa timu mbili ambazo zitashiriki ligi kuu msimu ujao kwa kuwa hawa kazi ya kumaliza mapema tena kwa ushindani mkubwa. Zilizokamilisha mwendo wa ushindi zina tiketi mkononi kuweza kushiriki ligi msimu ujao na zitapashana na zile mbili kutoka kwenye ligi baada ya kupata kibali cha kushiriki championship. Kila sehemu ambapo hayakuwa mepesi na magumu kuanzia uwanjani mpaka nje ya uwanja, ni ushindani mkubwa kwani hakuna ambaye alikuwa anakwenda kinyonge uwanjani. Jambo la msingi ambalo limetokea kwa msimu wa 2021 2022 ni somo kwa ajili ya msimu ujao kwa kila timu bila kujali nafasi ipi imeweza kumaliza. Yote kwa yote, zipo ambazo zimepanda ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na Ihefu pamoja na DTB ambayo kwa sasa hivi inajulikana kama Singida Big Stars. Wanastahili pongezi kwa hatua kubwa ambayo wamefikia, lakini pia tumeona uwezo wao wa kusajili. Wameshasajili wachezaji kadhaa mpaka hivi sasa, na kuna wachezaji ambao bado wanawahitaji ili kuwatumikia katika msimu unaoanza 2022. Pia zipo ambazo zimebaki ndani ya championship, hizi nazo malengo yao ni kuona wakicheza Ligi Kuu Tanzania Bara wakati mwingine baada ya msimu huu ambao mambo yamekuwa magumu na ameshindwa kufuzu kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara ama kupanda daraja kutoka huko championship mpaka Ligi Kuu Tanzania Bara. Yote haya yanatokana na ushindani ambao ulikuwa upo ndani ya ligi, kila mechi kwa mchezaji pamoja na benchi la ufundi ilikuwa ni fainali kwa kila mechi. Tumeona kwa upande wa ligi ya wanawake Tanzania nao hawakuwa nyuma, wamefanya kazi kubwa katika kuyatafuta mafanikio na kila mmoja kavuna kila ambacho alikuwa amepanda ama ambacho alikuwa anahitaji. Wapo ambao walianza na malengo ya kuhitaji kutoa ubingwa, lakini mwisho wa siku ni pointi zilizogomea, hivyo muda uliopo kwa sasa ni kujipanga upya. Tukiangalia Yanga na Africans toka wapande katika nafasi ya kwanza hawajashuka, ni tofauti na misimu kadhaa ambayo imepita. Tulikuwa tunaona Simba Sport Club, Yanga wataanza kuongoza raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili Simba Sport Club wanaongoza mpaka wanachukua ubingwa. Lakini ipo wazi kuwa swala la uwekezaji hasa kwa dhamini upande wa ligi ya wanawake pamoja na ile championship, wengi wamegeuka pembeni. Kwa namna ambavyo mechi zao zimekuwa na ushindani kuanzia kwenye ligi ya wanawake pamoja na championship, wamekuwa wakionyesha kwamba uwekezaji ukiwepo huko pia ushindani utakuwa ni maradufu kama ambavyo ushindani upo katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika michezo ya wanaume. Bado ninaamini kwamba wengi wameona namna hali ilivyokuwa. Msimu ujao basi tutakuwa na maboresho makubwa pamoja na ongezeko la ushindani zaidi. Turudi kwenye ligi kuu. Mbili zimeshuka jumla jumla, ambapo ni Biashara United na Mbeya Kwanza, huku mbili zikiwa kwenye mchezo wa mtoano Mtibwa Sugar pamoja na Tanzania Prisons. Swala kubwa ni kwenye mipango ya kufanya yote kwa makini, kwa kuwa huwezi kukwepa kushuka wala huwezi kuepuka kupanda ukiwa umejipanga vyema. Zenye nafasi ya kucheza mtoano bado zina nafasi ya kujinasua hapo zilipo kwa kusaka ushindi kwenye mechi zao watakazocheza, na ikiwa watashindwa basi watakuwa kwenye maisha mapya ndani ya championship. Kwa zile ambazo zimeweza kufikia malengo yao, pongezi ziwe juu yao. Kwa zile ambazo zimeshindwa kufikia malengo, ni lazima kutazama pale ambapo walishindwa kufanya vizuri msimu huu. Kikubwa ni kufanyia kazi na juhudi na kujipanga kwa msimu ujao, kwa kuwa hesabu za msimu huu zimefika ukingoni. Msimu ujao nao utakuja na namna yoyote ile. Kila heri kwa wanafamilia wa michezo kwenye kukamilisha malengo ya wakati ujao, na muhimu kuamini kwamba ushindani mkubwa unaongeza ubora wa ligi. Timu Simba, Yanga na Africans pamoja na Azam zipo katika mbio za kusajili wachezaji mbalimbali.
Huko Simba tayari ikiwa imeshafanya sajili takriban 5, ikiwemo Moses Phil ambaye tayari wamesha msaini, lakini pia ikiwemo Kiombo ambaye tunakumbuka alisaini Singida Big Stars, lakini pamoja na kusaini leo kavunja mkataba na ameingia mkataba mwingine na Simba Sport Club. Yanga Africans jana usiku au tuseme usiku wa kuamkia leo wamemtangaza Bernard Morrison kama mchezaji wao mpya, lakini hajatangaza msaini kwa mkataba wa muda gani. Lakini tunavyofahamu alitoka Simba Sport Club kwa issue ya nidhamu, japo hakuweka wazi na kumpa likizo kwamba akashughulikie masuala yake nyuma, lakini tayari amesha saini Yanga Africans. Lakini pia bado kuna tetesi ambazo zinaendelea kwamba Azam FC tayari wamesha saini au wameshamsaini mshambuliaji wa Coastal Union Sop ambaye ameng'ara sana katika mechi ya fainali dhidi ya Yanga Africans na Coastal Union iliyochezwa jijini Arusha. Lakini pia ni shilingi milioni 100 kumtoa Coastal Union. Ni biashara nzuri kwa Coastal, lakini katika msimu ujao nao wajipange, kwa sababu kuna kuuza wachezaji na kupata wachezaji. Je, utakaopata wachezaji, je, watakufaa kama wachezaji waliowatoa? Tumeshaona pigo kubwa ambalo lilipata Simba Sport Club baada ya kumtoa Chama na Miquissone, pigo ambao walipata na kushindwa kuziba mapengo ambao ya wachezaji ambao waliwauza. Jina langu ni Mchele the Great, hii ni Kismaty TV.